Alladhi kadhalika alladhi yajurru thawbahu khuyala, vile vile mtu ambaye yajurru thawbahu, mwenye kuburuta nguo yake khuyala, kwa kibri, ikawa amevaa isbali. Ngisha isbali hiyo, kwanza amevaa isbali, isbali unapata madhambi, na katika madhambi makubwa kuvaa isbali. Isbali ni nini? Isbali maana yake ni kuvusha nguo yako katika macho mawili ya miguu au mafundo mawili ya miguu, ikawa ile nguo yako imeburutika. Hii ni madhambi, wala haitakikani mwanamume kuvaa hivyo, bali sheria imekuja kuja kumruhusu mwanamke kuburuta nguo, wala mwanamume haruhusiwi kuburuta nguo. Na kisha ina faida gani kuburuta nguo yake? Kuhangaika tu katika kufua na kupata dhiki. Ipandishe nguo yako katika macho mawili, juu ya macho mawili. Ukipandisha unapendeza sana, hata kama ni suruali. Wallahi vijana, hii naona hii advertise bado hajaijua, hebu waanze kuitumia. Ukaenda mijini huko, miji huko Dar es Salaam wapi, oh si kweli hapo da wapi huko Mombasa, utakuta vijana ni wafanyakazi serikalini wamepandisha nguo zao, wa vijana wa sunna wamependeza sana mashallah. Tena wafanyakazi maserikalini, wewe tu wenyewe pengine wauza mabombo tu, watatigo lako alitaka kisubuni tena walikanyagia, wamtesa mame watoto tu katika kufua. Ina raha gani? Ina faida gani? Likatilia mbali. Sasa huyu amevaa isbali, ni dhambi. Kisha then akawa afanya kibri, dhambi ya ngapi? Dhambi ya pili. Yote madhambi. Na mambo kama hayo ukiyazungumza, sawa vikanzu, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Emeleka. Na hii kutokuruta maguo na kutokuvaa isbali si vikanzu tu. Hebu nendeni katika misikiti ya maibadhi al-ibadhia, hawavai isbali. Hata Mufti Al-Khalil havai isbali, na ibadhi wote hawavai maisbali. Ukimwona ibadhi havai isbali, hajui ibadhi wake, sawa. Hata hawa makhurafi wengine waliopea ambao wajielewa pia nao hawavai isbali, kila nkula papa na wengineo pia wafuga ndevu na wao, ili twawasemea kwa kheri, tusije tukasema twapiga tu mpaka hivi. Lakini wafuasi wao makhurafi wanyoa ndevu na wavaa maisbali, lakini mashekhe wao hawavai isbali wala hawanyoi ndevu. Nasema hawa waumu mwetu, si imeeleweka? Kwa si jambo ati ni vikanzo tu. Na kila siku sisi tunaambia, hebu tuleteni challenge moja tu ambayo sisi tunaifanya nyinyi mnaotuita vikanzo mawahabi, ambayo haijathibiti katika Qur'an au Sunna au kwa ufahamu wa wema waliotangulia maulama wa ahli sunna wal jamaa. Hebu tutajieni jambo moja tu ambalo tunakwenda kinyume na Uislamu. Naona kuna propaganda, sio? Wale wanakuja na Uislamu mpya. Hebu tuleteeni jambo jipya ambalo tumekuja nalo sisi halijathibiti katika Qur'an wala halijathibiti katika Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maana yake ikisema hivi, tuko kinyume na Qur'an, tuko kinyume na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko kinyume na akwali za wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa wenye kutegemewa almu'tamidun. Hebu tuleteni sasa challenge moja tu, tuleteni. Si mlikuja na machallenge hapa tukasema sijui Allah hii si itikadi kwa Allah iko juu, tukabainisha, si ndivyo? Mkaja na challenge ya khitma tukabainisha, mkaja na challenge ya matanga tukabainisha, hakuna chochote. Mkileta nyingi mtazidi kuibika, hakuna. Na huu ndugu zangu Waislamu ndio Uislamu sahihi, Uislamu ambao walikuja nao masahaba, hauna ndani yake bid'a, hauna ndani yake uzushi, hauna ndani yake shirkiyat, hauna ndani yake maswala ya takfir, hakuna chochote ndani yake. Anasema hadithi hii an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bainama rajulun, muda wa kuwa ilikuwa kuna mtu yajurru izara, anaburuta nguo yake ya chini, min alkhuyalai, kwa kibri. Alkhuyala maana ni alkibr, at-ta'adhum, ile kujifanya ni kibri. Anasema khusifa bihi, akamezwa na ardhi. Ndio khusifa bihi, ay ghayyabahu fil ardi, Allah akamzamisha katika ardhi. Fahuwa yatajaljalu fil ardi ila yaumi alqiyama, huyo mtu itakuwa yatajaljal, maanake yaghusu wa yanzil, anazama na kushuka, itakuwa ndo kazi yake huko chini ya ardhi mpaka siku ya kiyama, itakuwa azama kina kishuka, azidi kutokomea kwetu katika ardhi.
Na ina maelezo marefu, lakini hadithi hii inaonyesha hatari ya mtu kuvaa nini isbal, kadhalika ikawa afanya kibri kuburuta guu lake, haitakikani kufanya hivyo. Wa min almaasi, na miongoni mwa maasi allati ambayo yu'adhabu sahibuha fi qabrihi, ambao anaadhibiwa mtu wake katika kaburi lake. Idha ausa ahlahu, ni pale ambapo atakapohusia jamaa zake, binniyahati alayhi, kuombolezewa juu yake, watu wamuombolezee, mimi nikifa niombolezeeni, nitajieni yale mema yangu, ombolezeni kweli kweli. Na si vibaya kutaja mema maiti, lakini inakataza kuombeleza. Akaanza mapiga miluzi, kashaniachia ulezi mie, kashaniachia watoto peke yangu mie, nitalea na nani, kijio nitapata wapi? Wajipiga na makofi, wajipiga, wachana nguo, ile ndio kuomboleza, haifai, haram. Au alima annahu, au alijua huyu maiti kabla ya kufariki, annahum, kwa jamaa zake atakapofariki, sayunhuna alayhi, watamuombelezea yeye. Ajua fika jamaa zake hawataki kusoma dini, kazi yao dunia na mapesa na kuangalia kijio na matumbo yao tu, hawajui chochote katika dini. Kwa mimi nikifariki wataniombolezea hawa. Akajua sasa. Thumma, kisha lam yanhahu, kisha hakuwakataza wao, akawaacha tu hivyo, hakuacha wasia. Natakiwa waike wasia, waseme sasa, bwana mimi nizikeni kisunna, nikifariki tu saa moja bila ya dharura yoyote ya kiserikali, saa 2 nizikeni. Sijaeleweka? Saa 2 nizikeni, msisubiri sijui kakemfaki apande ndege, sijui nani iko ni boti. Kwani akija hajamfanya nini? Hajamzikua, hajamfufua, hajasaidia nini? Nizikeni. Kadhalika nizikeni kisunna. Acheni masuala yote ambayo yanafungamana na bid'a na uzushi, msinifanyie chochote katika uzushi, wacha wasia. Kadhalika msiniombolezee, andika. Ukishaandika kisha akaenda kinyume, basi yani mambo mengine. Pia andika katika wasia wako, mtu fulani mimi asimamie, watu fulani wasimamie jeneza yangu. Sasa hapo ukishaandika, sisi tutakuja simamia jeneza, wala usitulaumu, tutasimamia kisunna. Na usione hata tutapora maiti za watu. Huwa ni maelekezo tushapewa kabla. Watu wako haya, watu fulani mimi watakuja. Na kisha jamani, tuweni wastaarabu. Hata sisi tukienda katika maziko ya watu tukakaa nyuma, si kweli? Toka huko nyuma, wala hatuingilii maziko ya mtu, wala hatusemi maziko ya mtu. Vipi? Tuondoka, mtu afanya mashaka yake tumwachie mwenyewe, si ndivyo? Basi kadhalika ukijua kuna maziko ya watu fulani, na wewe fanya nini? Fanya ustahimilivu, fanya subra. Fanya subra. Fanya subra kama wewe unavyofanya subra. Acha maneno na porojo za chini kwa chini. Kwa hiyo akajua yeye kama watamuombolezea wala hakuwakataza, basi naye ataingia katika hadithi. Hadithi gani? Fi sahihaini, imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Ibn Umar rafa'ahu, ambao ni hadithi ya Ibn Umar ameirufaisha mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi marfu. Anasema kuwa almayitu, maiti, yu'adhabu fi qabrihi, anaadhibiwa katika kaburi lake maiti. Hadithi sahihi sasa iko katika Bukhari na Muslim. Anaadhibiwa maiti katika kaburi lake bima niha alayhi, kwa yale ambayo anaofanyiwa kuombolezewa kwake yeye, kwa vile anavyoombolezewa kwake yeye. Hilo neno naha, niha natoka neno asili yake, kwa sababu hiyo ni mabniu lil majhul, asili yake ilikuwa naha. Naha ni kama vile baa ya bia, kwa hiyo kija bia zada yazidu zida, kwa ndio hiyo. Sasa hadithi hii wanachuoni wakapata mashaka. Sasa ataadhibiwaje? Ataadhibiwaje maiti kwa kuombolezewa na jamaa zake? Yeye anakosa gani? Wakaelezea sasa, anaadhibiwa kaburini wao wakiomboleza. Hivyo anaelezea. Qala Ibn Mubarak, amesema Ibn Mubarak, idha kana yanhahu, itakapokuwa anawakataza wao fi hayatihi, katika uhai wake kabla kufariki, fafa'alu shay'an, kisha wakafanya chochote katika kuomboleza, min dhalik, katika hivyo, fafa'alu shay'an min dhalik, Wakafanya chochote katika hilo, katika kuomboleza, baada wafatihi, baada ya kushafariki kwake, kuondoka kwake duniani, lam yakun alayhi shay'un, hata kuwa juu yake na nini chochote, hataadhibiwa. Lakini ikawa hajahusia na ajua kwa watu wangu hawataki kusoma dini, ni watu wa kusikiliza propaganda na kubeba wala kupekua, hawataki kuuliza. Ndio jamii yetu ilivyo, watu wale wabaya hapo, watu wale wanakuja na dini mpya hapo, yeye naye abeba tu, dini mpya, dini mpya, abeba tu bila kuuliza, bila kufuatilia. Basi huyu atabeba mzigo wa madhambi na ataadhibiwa katika kaburi lake. Sijui imeeleweka? Ndio maana ya hadithi. Lakini akahusia, akawakataza, kisha baadaye kufariki wakamuombolezea. Pia matanga ingia katika kuomboleza, umefahamu? Wakamfanyia matanga, basi hapo yeye haingii katika nini? Katika hii hadithi. Sijui imeeleweka? Wa min almaasi allati, na miongoni mwa maasi ambayo yu'adhabu ashabuha fil qabr, ambao madhambi hayo wanaadhibiwa watu wake katika kaburi. Ashirku ni ushirikina. Mtu akiwa mshirikina katika kaburi anaadhibiwa. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lilzalimina min ansar. Kwa ushirikina wampelekea mtu adhibiwe katika kaburi lake, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Wan nifaq, na unafiki. Wan nawm ani salati almaktubati, na kulala hali ya kuachana na kuacha sala ya faradhi. Almaktuba maana yake ni sala ya faradhi. Mtu analala kusudi ajue sasa hii sala ya faradhi, analala, ataadhibiwa katika kaburi lake. Walkadhib, na uongo utafanya adhibiwe katika kaburi lake. Wazina, waliyadhu billah, na uzinifu kadhalika. Wa aklu riba, na kula riba, na kula riba. Na sasa hizi mikopo mingi na riba, na miduka imejaa miduka ya riba sasa. Kila mtu akipata nafasi afungua duka wa riba. Walghululu wa ghayruha. Walghulul, ghulul maana yake ni kama kufanya khiana. Kufanya khiana maana yake alghulul ni ile kuiba mali ya ngawira kabla haijagawanyiwa, ndio as-sariqatu min alghanimati qabla alqismati, ni kuiba mali ya ngawira kabla ya kugawanywa, wewe unaiba, ndio alghulul. Walghulul wa ghayruha, na kufanya khiana, kuiba mali ya ngawira kabla ya kugawanywa kwake, na wa ghayruha, na sio kwa hizo. Wa kullu dhalik, na yote hayo, thabitun fil ahadithi sahiha, yamethibiti katika hadithi sahihi. Yote yamethibiti katika hadithi sahihi kwa mtu ataadhibiwa katika kaburi lake. Kwa hapo tumemalizia, anaingia katika sehemu nyingine. Hilo ni katika kaburi, anaingia siku ya kiyama sasa. Thani ya jambo la pili, atharu almaasi wa uqubatuha yawm alqiyama, athari ya maasi na adhabu zake siku ya kiyama. Wa min almaasi allati, na miongoni mwa maasi ambayo yuaqabu ashabuha yawm alqiyama, wanaadhibiwa nayo madhambi hayo watu wake siku ya kiyama. Jambo la kwanza kabisa, dhambi la kwanza, adh-dhulmu, ni dhulma. Si kama imekuja katika hadithi, adh-dhulmu dhulumat yawm alqiyama, yani dhulma ni visa, kama Kiswahili iko sawa, ni visa siku ya kiyama. Kwa dhulma ni hatari ndugu zangu sana. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Anasema Allah, wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala usidhani kuwa Allah ameghaflika, amma ya'malu adh-dhalimun, ili kwa iwe amma, usione Allah ameghaflika, usidhanie ameghaflika Allah kutokana na yale ambayo ya'malu adh-dhalimun, wanayatenda watu madhalimu. Usione Allah ameghaflika yale yanayofanywa Gaza, usione Allah hawezi kuwanusuru ndugu zetu wa Gaza, anaweza.
Au yanafanya nchi zote za Kiislamu. Msione Allah hawezi Yaman na sehemu nyinginezo. Allah anaweza Sudan na sehemu nyinginezo. Tunamwomba Allah miji hii ikomboe, irejeshe amani. Allah anaweza, lakini innama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo Allah anawakhirisha, anawachelewesha. Manake anawachelewesha liyaumin tashkhasu fihi al-absar, mpaka siku ambapo siku yatakapokodoka macho yao, mijicho mikodoka siku ya kiyama, ndo hapo Allah atawaadhibu sana. Allah ana haraka, hafanyi haraka na mambo yake, kadhalika aweza kuadhibu hapa hapa duniani. Walidhalik, na kwa sababu hiyo, hathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuhimiza sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ala almubadarati, kufanya haraka ila taubati, kutubia, tufanye haraka tutubie. Kadhalika waraddi almadhalimi, na kurejesha yale yote yaliyodhulumiwa, ila alibadi, kwa waja. Almadhalim ni yale ambayo vitu vilivyodhulumiwa. Mtu amedhulumu shamba, arejeshe kwa mwenyewe. Amedhulumu heshima yake, arejeshe heshima kwa mwenyewe. Amedhulumu mkarafuu wake, amrejeshe mwenyewe. Mnazi wake, amrejeshe mwenyewe. Pesa yake, amrejeshe mwenyewe. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah miradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yoyote atakayekuwa yeye ana kitu alichodhulumu kwa ndugu yake, min irdihi, kutokana na heshima yake, amedhulumu heshima yake, amepunguza heshima yake, au shay'in, au kitu kingine chochote kile katika mali au chochote, baskeli, gari, rejesha. Basi faliyatahallalhu minhu, atake uhalali kutoka kwake huyo ndugu yake, alyauma, siku ya leo, hapa hapa duniani, atake uhalali wake. Kama ni shamba, aende akamwambia mwenyewe, mimi shamba yako nikudhulumu kweli, hii hapa, amrejeshee, ndio kutaka uhalali. Imma akitaka mwenyewe amwambie basi wewe endelea kutumia, shakusamehe, au amwambie alhamdulillah, rejeshe shamba yangu. Atake uhalali hapa hapa siku ya leo, hapa duniani, kabla roho haijafika katika mitulungi ya roho. Hapo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yaqbalu tawbata 'abdin ma lam yugharghir, hakika ya Allah anakubali toba ya mja muda wa kuwa roho yake haijafika hapa katika koromelo, yatoka tena wapiga koromelo lile la sauti na kutoka roho, ndo shamba ya mtu fulani rejesheni, shamba ya mtu fulani yake. Wapi? Nenda leo, qabla alla yakuna dinaru wala dirham, rejesha, taka uhalali wa kitu cha mtu, ikiwa ni heshima yake au vitu vinginevyo, kabla siku ambayo alla yakuna dinaru, hakuna siku hiyo dinar pesa, wala dirham, mali, hakuna pesa. Kama ati ya basi ni shamba yako, chukua pesa hii. Akhira hakuna pesa ya akhira, hakuna mali. Kadhalika hadithu al-muflis, sisi tunaijua hii vile vile. Kadhalika hadithi ya yule mtu ambaye al-muflis, mtu aliyefilisika. Si muflisi huyu wetu, huyu si muflisi, huyu ni muslih, lakini ndio ana mashaka yake tu. Allah muongoze na mthibitishe katika haki. Kwa ile hadithi ya al-muflis, mtu aliyefilisika, inda Muslimi, ambayo amepokea al-Imam Muslim, mwejua ile hadithi, atakuja na thawabu nyingi, lakini itakuwa amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amemsengenya huyu, ameshonganisha huyu, amemfanya huyu, atachukuliwa thawabu zake zote, kisha baadaye thawabu zitamaliza, ataanza kupewa madhambi sasa ya wale aliowadhulumu, kwa atakuwa muflis, wal iyadhu billah. Allah tukinge. Jambo jingine ni arriya, ni ria, na hili ndio ambalo tutamalizia leo inshallah. Arriya, jambo la kujionesha, ni jambo la hatari. Fi alhadithi alladhi rawahu Muslim, katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, an Abi Hurairata qala, kutoka Abi Huraira amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyamah alayhi, hakika watu wa mwanzo kabisa watakaohukumiwa siku ya kiyama juu yao, akawataja. Wa dhakara shahida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja nani wa kwanza? Shahidi. Mtu wa mwanzo ambaye atakayeadhibiwa ni shahidi. Shahidi gani? Ambaye amepigana vitani lakini hakupigana liyakuna kalimatullahi au litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hakupigana kwa sababu jina la Allah liwe wapi? Liwe juu. Amepigana liyuqala lahu shahidi. Amepigana ili kwa ajili ya ambaye ni nani? Ni shahidi. Amefanya riaa. Kwa hiyo ilikuwa ni murahi, ni mwenye kujionyesha katika uwanja wa vita. Huyu ndio mtu wa mwanzo atakayehukumiwa kuingizwa katika wapi? Katika moto. Waliyadhu billah. Kadhalika wal alim, mwanachuoni. Na hawa ndio katika watu wa mwanzo watakaoadhibiwa. Mwanachuoni gani? Ambaye amesoma elimu lakini amesoma kwa sababu asifiwe. Yuridu an yushara lahu au yuridu an yushara ilayhi bil banan, ataka aoteze vidole watu wamtaje, mtu fulani bwana, mtu fulani bwana, mtu fulani bwana. Kwa mtu huyu ataulizwa, umesoma kwa ajili ya nani? Atasema nimesoma kwa ajili yako ya Allah. Ataambia kadhabta, umesema uongo. Qara'ta, umesoma wewe ili liyuqala innaka qari'un, umesoma kwa ajili wewe watakiwa uitwe msomaji, mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo Allah atamwadhibu. Kwa na mwanachuoni hatari sana ndugu zangu, mwanachuoni kama alivyosema Ibn Raslan, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadati alwathan. Ibn Raslan ya Shafi anasema na mwanachuoni ambaye hakuifanyia kazi elimu yake ataadhibiwa kabla ya nani? Hata wenye kuabudia masanamu. Kwa mwanachuoni ambaye amesoma kwa ajili asifiwe, ni hafidh al-Qur'ani, ataka asifiwe kwa sababu amehifadhi Qur'ani, asoma ili atajwe. Riya ndugu zangu hatari sana, na hakuna jambo zito kama wasema salafu salih kama nini? Al-ikhlas, mtu kwa kufanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu ukifanya kwa ajili ya Allah nafsi haipati kitu, na nafsi yapenda isifiwe. Sasa ukifanya kwa ajili ya Allah kwa mukhlis, usifiwe, nafsi haitaki. Ndio maana salafu ilikuwa ikipigana sana na wanasema hatujawahi kupigana na kupambana na kitu chochote ambacho ilikuwa ni hatari zaidi juu yetu kama nini? Ikhlas. Kile kiingia yatoka tuirejesha, yaingia yatoka tuirejesha. Seuze mimi na wewe ibada za viraka viraka, mguu nje mguu ndani, hatari. Kadhalika mtu mwingine wal mutasaddiq, yule mwenye kutoa sadaka lakini ametoa sadaka ili asifiwe. Atoa sadaka apige maselfu, atoa sadaka apige mapicha, maria, masifa. Na hapa kuna vitu viwili, kuna kutoa sadaka lakini wapiga picha kwa dharura, kwa sababu wale waliokupa ile sadaka yao hawakuamini tena, bwana wewe, bwana Mwafrika, kwa sababu mshapiga picha sana, mkipewa misaada mwaila. Sasa wenyewe wao mwambia hatukuamini, tupigie picha. Ukiwalisha tupigie picha, japo watoto tupigie picha tukuone kweli wewe umelisha. Hii haina shida, kwa sababu hamuaminiwi tena. Acha kila mnachopewa mwala nyinyi, tende boksi 5 wapeleka 2, sawa. Chinja ng'ombe walishe pilau na nyama, walisha wali mtupu, nyama ika kwako. Basi raundi ya pili tutalisha mbuzi. Ukileta mbuzi waleta masikio ya mbuzi na miguu ya mbuzi. Nyama hii wapi? Nyama inaanguka, kumbe unayo, unaenda kwako. Hamwamini tena kabisa. Sasa mchukulie kwa picha. Hii haina shida, kwa sababu ni dharura, ili waone wale, kumbe ile sadaka yetu imefanya nini, imefika. Sawa. Lakini mtu afanya masifa yeye, achukua mapicha na mavideo yaweka huko YouTube ili asifiwe, aweka ma status ili asifiwe, ma profile huko katika ma profile. Huyu sasa ingie katika hii hadithi. Kisha akasema alhaditha, maana yake hai akmil alhadith, kamilisha hadithi mpaka mwisho.
Kwa fala budda min al-ikhlas, hakuna budi mtu kutenda kufanya amali yake kwa ajili ya Allah, fi jamii al-amali, katika matendo yote watakiwa ufanye kwa ajili ya Allah. Tutafikia hapa insha Allah taala, tutakuja kuendelea kwa sababu ile jambo nyingine nataka ufafanuzi, at-taswir, masuala ya picha anaelezea, nataka ufafanuzi kidogo. Kwa hiyo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kesho insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.